Habari ndugu mzazi, kwa jina ninaitwa SENI MANJALE, mwanasaikolojia. Karibu sana katika chaneli yangu, nikukaribishe sana katika kipindi hiki. Kumekuwa na changamoto kubwa sana ya malezi na makuzi katika kizazi hiki tulichonacho. Hii ni kutokana na sababu kwamba wazazi wamekuwa wakitumia mbinu zisizofaa katika kulea watoto wao. Watoto wamekuwa wakiteseka sana, wakinyanyasika, wakifanyiwa ukatili mkubwa sana na wazazi wao, na hivyo hii imepelekea kuwa na ukuaji pamoja na maendeleo duni kwa hao watoto. Muda huu nikukaribishe sana katika somo ambalo linasema fahamu aina nne za malezi. Aina nne za malezi ya watoto ambayo wazazi kikawaida wanatumia. Kila mzazi katika aina hii ya malezi ambayo ninaenda kuizungumzia ataona kama anaitumia na hivyo kama inafaa, kama haifai ataweza kurekebisha ili kuhakikisha kwamba anatoa malezi yanayofaa kwa watoto. Tunaposema malezi ni huduma ambazo tunazitoa kwa watoto ili kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakuwa vizuri kiakili, kimwili, kijamii pamoja na kihisia. Hizi ni huduma sana za msingi ambazo watoto wote duniani wanatakiwa wapewe. Mfano wa hizi huduma ni chakula, malazi pamoja na mavazi. Ikitokea kwamba kumekuwa na ukiukwaji wa kutoa hizi huduma, watoto wanakuwa hawapati chakula, hawezi akawa na ukuaji mzuri wa kiakili. Watakuwa ni watoto ambao wanakuwa na maamuzi mabaya, wanakuwa hawana uwezo wa kufikiri vizuri kutokana na kwamba wanakosa mahitaji yao ya msingi. Lakini vile vile wasipopata mahitaji ya msingi, wanakuwa ni watu ambao ukuaji wao unakuwa ni duni sana. Mfano kama mzazi anatoa malezi ya kuwakandamiza hawa watoto, kuwaonea, kuwapa adhabu kali, unaweza kukuta hata kimwili hawako sawa, wanakuwa na michubuko ya vidonda, wanakuwa wengine wana ulemavu wa kudumu. Tuanze hizi aina nne za malezi. Aina ya kwanza ya malezi ni malezi ya kutelekeza. Katika aina hii ya malezi, wazazi hawajihusishi kabisa na watoto wao. Wanachojali hawa wazazi ni maisha yao tu ya kila siku, lakini kuangalia kwamba watoto wanapata huduma gani, wanalala saa ngapi, wanacheza wapi, hilo wazazi wanakuwa haliwahusu. Kwa hiyo mzazi anaweza kaondoka asubuhi huku hajatoa kabisa hata mahitaji ya chakula kwa ajili ya watoto wake, anaenda kwenye shughuli zake. Kwa hiyo mtoto anabaki peke yake, anakuwa anateseka, anakuwa na njaa, anakuwa ni mtu wana huzuni kubwa sana. Na hivyo katika aina hii ya malezi inawafanya hawa watoto wajione hawafai kabisa. Mzazi anaweza akatoka labda kazini mida ya usiku, hajui kama watoto wake wako salama au hawako salama, hajui kama watoto wake wamelala saa ngapi. Kwa hiyo aina hii ya malezi kimsingi haifai kabisa katika jamii yetu, kutokana na kwamba watoto wanakuwa wanajichunga wenyewe. Lakini vile vile katika aina hii ya malezi watoto wanakuwa Wanapewa adhabu kubwa sana, wanakuwa wanaadhibiwa. Mtoto anaweza kawa amefanya kosa dogo tu, lakini namna ambavyo ataadhibiwa ni pakubwa sana. Mfano, mtoto kulingana na kwamba ni malezi ya kutelekeza, mtoto anaweza kawa labda ana njaa ya muda mrefu, hivyo inaweza katokea huyu mtoto ametokoa chakula ambacho amekipika mzazi. Mzazi akigundua hivyo kwamba mtoto wake ametokoa chakula, atapokea kichapo kama cha mbwa mwitu. Kwa hiyo hii ni aina ya malezi ambayo haifai kabisa. Yaani hakuna ushirikiano kati ya mtoto pamoja na mzazi. Aina ya pili ya malezi ni aina ya malezi ya kusamehe. Aina hii ya malezi watoto wanakuwa wanalelewa kama mayai, kwamba chochote wanachokifanya watoto wao ni kusamehewa tu. Kwa hiyo wazazi wanakuwa wakiwakumbatia kwa kiasi kikubwa sana, na hivyo watoto wamekuwa na uhuru mkubwa sana wa kufanya mambo mengi ambayo hayafai katika jamii. Mfano, unaweza ukawa na watoto wako hapo nyumbani unaishi nao. Hawa watoto wanaweza wakachezea vitu hatarishi, mfano wanaweza wakachezea swichi za umeme, kebo za umeme, lakini mzazi anapokuwa anamkuta katika hali hiyo, mzazi hafanyi chochote kile, anaamua kumwambia tu kwamba usifanye hivyo. Hakuna hata kuchukua hatua ya kumwelekeza kwamba ukifanya hivi ni nini kitatokea, ukifanya hivi unaweza ukapigwa shoti la umeme. Watoto wanaweza kawa wanafanya ugomvi, labda kupigana, wanakuwa ni wakorofi, wanawapiga wenzao, wanaumia. Sasa hao watoto wanapokuja kutoa taarifa kwa huyu mzazi kwamba fulani amefanya ugomvi, amempiga mtoto wa fulani, wazazi wanakataa kabisa kwamba mtoto wangu hajafanya hivyo, mtoto wangu ni mwema sana. Kwa hiyo katika aina hii ya malezi wazazi hawajui wawafanye kitu gani watoto wao, bali watoto wanajua cha kuwafanya hawa wazazi. Hapa namaanisha kwamba watoto wanaweza kawa wanahitaji mahitaji fulani. Mfano, wamesema kwamba leo wanahitaji wale chakula cha aina fulani, hao ni watoto wanazungumza. Mzazi asipofanya hivyo, asiposikiliza amri za huyu mtoto, maanake mtoto anaweza akaanza kudeka au anaweza kaanza kumwambia maneno mabaya mzazi wake kwamba wewe si haujaandaa chakula nilichokuwa nakihitaji mimi, hivyo sikusalimii, nimekugaya, hivyo sikupendi. Mzazi anakuwa anachekelea tu, hakuna hata kuchukua hatua za namna hiyo. Kwa hiyo hii ni aina ambayo vile vile wazazi wengi wamekuwa wakiwaita watoto wao majina tofauti tofauti. Mfano, bibi yangu, bibi yangu njoo hapa, babu yangu njoo hapa, fulani njoo hapa, njoo hapa mwanangu. Anakuwa naye karibu, lakini si ukaribu ambao una maana, ni ukaribu ambao ni mbaya sana. Katika aina hii ya malezi tunapata wale watoto ambao wanafanya vitu ambavyo havifai. Mfano wewe mzazi unaweza kawa upo nyumbani kwako, una wageni, unaangalia TV. Mtoto anaweza akachukua remote na kubadilisha hiyo channel ambayo mnaangalia. Wazazi wanachekelea tu, wanasema hii jamani, we mtoto wewe, hii huyu ni wa hivyo hivyo, muacheni tu. Wakati mtoto anapeleka kwenye channel mfano ya katuni kuangalia ambayo haihusiani na utu uzima. Watu wazima wanaangalia mambo yao, lakini wamelazimika kuangalia channel ya katuni. Kwa hiyo kiukweli aina hii haifai kabisa.
Aina ya tatu ya malezi ni aina ya kimamlaka, tunasema authoritarian parenting style. Aina hii ya malezi inahusisha sheria kali sana. Wazazi wamekuwa wakitumia sheria kali sana kwa watoto wao wanapokuwa wanalea hapo nyumbani. Hawawapi uhuru wa kufanya mambo wanayotaka. Wanakuwa ni watoto wa kufungiwa ndani ya geti na wanapewa masharti kwamba hakuna kutoka humu ndani. Ikitokea hao watoto wametoka, wakirudi watapata kichapo kikubwa sana, watapewa adhabu kali sana. Lakini kwenye aina hii ya malezi ya kimamlaka, wazazi hawaambii watoto wao madhara ya vitu fulani fulani. Yaani wanachojali wenyewe ni sheria tu, watoto hawa wazitii. Mtoto anaweza akawa anaambiwa kwamba usirudi usiku, lakini hawaambii ni kwa nini wasirudi usiku. Kwa hiyo hawapewi sababu za msingi kwamba kwa nini wasifanye hili jambo. Kwa hiyo hawa watoto hawahusishwi vile vile katika maamuzi, yaani wanachoamua hawa wazazi kifanyike ndicho hicho hicho. Unaweza kukuta hapa watoto wanapangiwa mpaka muda wa chakula, haijalishi wana njaa, haijalishi wana kitu gani. Na hivyo hawa watoto wakiwa wakiteseka sana kwa kiwango kikubwa. Mtoto anaweza kawa hapo nyumbani labda ameangusha glasi ya maji au ya chai kwa bahati mbaya, lakini kipigo atakachopigwa huyu mtoto ni kikubwa sana. Anaweza hata kufungwa mikono, akapigwa, akafanyaje, akafanyiwa ukatili wa aina yoyote tu. Kwa hiyo hapa kimsingi wazazi ni sheria tu, yani kila sehemu ni sheria. Kucheza sheria, hakuna kucheza. Kula chakula ni sheria, kupumzika sheria, kwenda wapi sheria, yani kila kitu ni sheria. Kwa hiyo hakuna uhuru wa kujieleza. Kwa hiyo mzazi unaweza ukaona hii aina ya malezi kama inafaa, unaweza ukaona wewe mwenyewe, kama haifai unaweza ukaona wewe mwenyewe. Aina ya nne ya malezi ni malezi ya kimabavu, authoritative parenting style. Katika aina hii ya malezi kunakuwa na sheria na uhuru, yaani wazazi wanaweka sheria kidogo, lakini vile vile wanaweka na uhuru wa hawa watoto. Aina hii ya malezi kunakuwa na ushirikiano mzuri sana kati ya mtoto pamoja na mzazi, kwa maana mtoto anaweza kaeleza mahitaji yake na akasikilizwa na mzazi. Mtoto anaweza akawa amemaliza labda mahitaji ya msingi, mfano hana madaftari, hana kalamu kwa shuleni. Kwa hiyo anaweza akasikilizwa na mzazi akanunuliwa hivyo vitu. Mzazi vile vile anaweza akampa uhuru huyu mtoto wa kwenda kucheza na wenzake, lakini anaweka sheria kidogo kwamba unapokuwa unacheza na wenzako usifanye ukorofi, usipigane na wenzako. Unatakiwa vile vile unapokuwa umeenda sehemu fulani usirudi usiku, kwa sababu ukirudi usiku unaweza ukakutana na watu wabaya, unaweza ukakutana na vitu vibaya huko njiani, unaweza ukalawitiwa, ukafanyiwa ubakwaji na aina nyingine ya uhalifu unaweza ukafanyiwa. Kwa hiyo aina hii ya malezi kimsingi mzazi Anamwelekeza mtoto madhara ya mambo ambayo hayafai. Kwa hiyo kama kuna mwenendo mbaya ambao anaonyesha huyu mtoto, mzazi anakuwa yupo huru kumwelekeza. Kiukweli hii aina ya malezi inatumiwa na wazazi, huku lengo lao wazazi wakiamua wakihakikisha kwamba hawa watoto wanakuwa ni watu wema watakapokuwa watu wazima, wanakuwa ni watu ambao wanajitambua vizuri, kwa maana wamelelewa kwa njia ambazo ni njema. Kwa hiyo watoto hapa wanakuwa ni watoto wana heshima, wanakuwa wanasalimia watu vizuri, wanafanya utiifu aina yoyote wanapokuwa wanaambiwa na wazazi wao. Kwa hiyo ndugu mzazi, ndugu mlezi ambaye unasikiliza somo hili, na imani kabisa utakuwa umejifunza mambo mengi na ni mazuri. Kwa hiyo jukumu lako ni kuhakikisha kwamba kama kuna njia ya malezi ambayo umeiona haifai, hakikisha kwamba unairekebisha ili utoe njia ya malezi ambayo itasaidia hawa watoto kukua vizuri kiakili, kimwili, kihisia pamoja na kijamii. Tunaposema vipengele hivyo ni muhimu sana, kwa maana mtoto unapokuwa amekuwa kihisia anakuwa na uwezo wa kuwa na huruma kwa watu wengine au kwa watoto wengine wanapokuwa wamepatwa na changamoto, anakuwa na uwezo wa kuwasaidia. Na tunapozungumzia kijamii, hawa watoto wanakuwa na uwezo wa kushirikiana na watu wengine katika jamii, wanacheza pamoja. Na hivyo hawa watoto wakija kukua wanakuwa na maadili mazuri, na hivyo hata kama wanapokuwa kwenye familia yao wanakuwa ni watoto ambao ni wema sana. Ndugu mzazi, na imani umejifunza mengi. Hakikisha kwamba kama bado huja subscribe kwenye channel yangu, usubscribe, ulike, ucomment na ushare kwa watu wengine ili nao waweze kujifunza somo hili la aina nne za malezi. Karibu sana katika chaneli yangu, na hivyo utakutana wakati mwingine katika kipindi kingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza.